Habari, karibuni tena katika chaneli yangu itayo Hadithi Zetu, ili tuendelee pale tulipoishia katika simulizi yetu pendwa itayo Wait For Me. Upo nami msimuliaji wako na mwandishi wa hadithi hii Sumaiya Mwendo, ukipenda niite Sumi Stories. Karibuni sana. Kabla tujaendelea na tulipoishia, niwakumbushe mara ya mwisho ni pale ambapo Sidrat alikuwa na mtoto Husna ambaye alijaribu kumpeleleza kuhusu Shedrack na Husna akawa amemweleza. Tuendelee. Majira ya jioni, Sidrat aliitwa na Albert katika ofisi yake, naye hakusita kwenda kumsikiliza. Alifika na kumkuta Albert akiwa na kikao cha wazazi na watoto fulani ambao walisumbuana shuleni kwa kupigana. Hivyo kama mwalimu na mlezi aliyezingatia malezi na maadili ya watoto, aliamua kuita wazazi wao ili kusuluhisha migogoro yao midogo midogo. Hatimaye walisuluhisha kesi hiyo na kila mzazi akatambua alifaa kufanya nini ili kumweka mtoto wake katika maadili bora. Baada ya wazazi hao kuondoka, Sidrat aligonga mlango katika ofisi ya Sir Albert. Ingia ndani, Madam Sidi. Sidrat alisukuma mlango na kuingia ndani ili amsikilize mwalimu mkuu na mmiliki wa shule hiyo. Albert alimpokea na kumwomba akae. Nimetii wito wako Sir Albert. Albert alimtazama kisha akamwambia, angalau wewe ni mtiifu Sidrat, lakini hivi sasa hatuzungumzi juu ya mambo ya ofisi. Nimekuita hapa baada ya kutafakari njia ya kuwakutanisha wewe na Shedrack. Hatimaye imepatikana. Kwa sasa Shedrack anapitia wakati mgumu sana. Anahitaji faraja yako, na faraja ya kweli hivi sasa. Faraja yake ya kweli ukiachana na mama yake ni wewe hivi sasa. Tafadhali nenda ukampe kampani. Sidrat alihisi uoga ndani yake. Nini alifaa kufanya? Anatakiwa kwenda kumuona Shedrack ili afarijike kwanza. Alifanya kitu gani mpaka kuwa kwenye hali hiyo? Na Husna alimwambia kwamba babu yake alimpiga. Usiwaze sana, kwani hayo maswali yote unayojiuliza nafasi yako ni sasa. Unafaa kwenda kumuuliza Shedrack mwenyewe, hujachelewa bado. Albert alisogea karibu yake na kuanza kumsukuma Sidrat nje. Alimsukuma nje ya ofisi yake ili akamuone Shedrack. Sasa nitaenda vipi Sir Albert? Nipe maelekezo, sijawahi kwenda pale. Wewe unataka mimi nipokelewe vipi hapo? Sawa, nilitakiwa kumpeleka Husna hivi sasa kwa sababu nilipewa taarifa ya ugonjwa wa Shedrack, nikimwambia mama yake kwamba nitaenda. Akanipa jukumu la kumpeleka Husna nikiwa naenda. Hivyo nimeona niitumie fursa hii kuwakutanisha nyinyi wawili. Wai sasa, mimi nitaenda kwa muda wangu mwenyewe. Albert alimpatia kiasi cha pesa ambacho aliamini kitamtosha kutumia kama nauli. Sidrat hakuwa na haja ya kumpinga Albert. Kitu pekee ambacho alifanya ni kumtafuta yule mtoto Husna, kisha wakaelekea barabarani na kusimamisha gari. Kwa pamoja waliingia ndani ya gari na kumuomba dereva awafikishe mahali walipokuwa wakienda baada ya kumpatia anwani. Dereva hakuwa na shida, aliendesha gari kiustadi mpaka nyumbani kwao Shedrack. Baada ya kuwasili, Husna alikimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia bibi yake. Bibi yake aliyekuja kumpokea baada ya kusikia ngurumo za gari, maana aliamini kukutana na Albert pia. Hivyo ingependeza iwapo yeye mwenyewe angempokea mgeni na rafiki mkubwa wa mtoto wake Shedrack. Lakini tabasamu lake liligeuka mshangao, kwani hakumkuta mtu ambaye alimtarajia. Shikamoo. Sidrat alisalimia huku akijihofia pakubwa sana, kwani alifika pale kwa niaba ya mtu mwingine, huku yeye akiwa na malengo ya kumuona Shedrack tu. Aha, samahani mama, nimekuja hapa bila taarifa. Alijishtukia mapema sana. Usijali, usijali, unakaribishwa ndani. Bisoni alimuonyesha ishara kwamba asiishie kusimama nje, bali apite ndani moja kwa moja. Asante. Sidrat alikuwa mnyenyekevu kiasi kwamba Biswaumu alikosa usemi ni kipi aanze ili kumkirimu kama mgeni wake. Alimfahamu vyema sana Sidrat, alikuwa mwalimu wa Husna na alimfahamu kwa sababu ya kumpeleka Husna shule na kumrejesha mara kadhaa.
Walijuana hapo. Bibi yeye ni madamu wangu na madam ni rafiki wa mjomba Shedrack. Husna alitumbua jipu kabla hata Sidrat hajakaa sawa. Bibi yake alimwangalia Sidrat aliyepata macho ya aibu na kuyapepesa kwa haraka kiasi kwamba hakukuwa na haja ya kuficha tena kwa mtu mzima. Alishangaa iliwezekana vipi kwa Shedrack kuwa na ukaribu wa siri kiasi hicho na msichana bila kumwambia kila kitu mama yake. Oho, karibu Madam Sidrat. Asante mama. Nakuja. Sidrat aliitikia baada ya kuambiwa hivyo. Bisaumu alitembea mpaka kwenye jokofu kisha akamletea juisi. Sidrat alianza kunywa kwa utulivu sana huku Bisaumu akimwambia, kuwa huru, usiwe na uoga. Sidrat alijichekesha hapo kana kwamba hakuwa na uoga wowote. Mama Shedrack kabla hajachukua maamuzi ya kumpeleka Sidrat akamuone kijana wake, aliona afadhali kuongea na Shedrack kwanza, ndipo aweze kumwelekeza Sidrat kama ana ruksa ya kumuona au la. Aliingia chumbani kwa Shedrack na kukuta Shedrack amejikaza na kwenda kuoga bafuni. Zaidi ya yote alimkuta Husna ndani ya chumba cha Shedrack. Hiyo ilikuwa ishara tosha ya kwamba hakuna habari ngeni kwa Shedrack. Kama ni kuhusu Sidrat bila shaka ameshamwambia. Mama, umekuja wakati sahihi. Tafadhali naomba unitafutie nguo safi na unipe mbinu ya kutumia ili kumfanya Sidrat asielewe kama naumwa. Sitaki kumpa hofu. Mama yake alimtazama kwanza kwa muda mrefu kisha akamuuliza, Shedrack mwanangu, huyo binti ni muhimu sana kwako kiasi hicho? Mama yake alimtolea macho ya tafakuri. Shedrack akapata aibu, kwani katika maisha yake alizoea kumwambia mama yake kila kitu, hata namna ambavyo angeuhisi moyo wake, lakini mara hii hakuwa akamwambia chochote. Ah, mama, kwa kweli naomba unisamehe, nilisahau kukwambia. Hapana, sio kama nilisahau, isipokuwa nilikuwa nasubiri muda mwafaka ufike ndipo niweze kukwambia. Kuniambia kuhusu nini? Namna unavyojisikia na kujali juu yake, si ndio? Mama, nisamehe kwanza, lakini ukweli ni kwamba nampenda sana huyo mwanamke. Kiufupi ni mwanamke wa kwanza ambaye ameziteka hisia zangu kwa mapana. Ni mwanamke wa kwanza ambaye sijui nikueleze vipi ili uelewe kwamba nampenda. Kikubwa nachojutia ni jinsi gani nimekuwa mzembe na kushindwa kukuelezea swala hili mapema. Naomba unisamehe mama yangu. Shedrack, mama yake alimsogelea na kumkumbatia kwa tahadhari, kwani Shedrack alikuwa na majeraha kila kona. Mwanangu, mama yako sikupingi wewe linapokuja swala kama hilo. Hata hivyo wewe ni mtu mzima, una haki ya kuchagua maisha bora na mtu bora kwa ajili yako na kwa ajili ya safari ya maisha yako. Ndio maana sijawaza kukupinga. Isitoshe Sidrat nimemfahamu muda kidogo, japo sijawahi kufuatilia juu yake hapo nyuma, lakini bado sijapata kishawishi kibaya dhidi yake. Ni sawa hata ukimpenda, kikubwa na uthamini upendo wako pia. Shedrack alifurahi na kumpa mama yake ishara ya kuridhika. Huna haja ya kutoka nje, acha nimuite hapa. Shedrack alihisi kama atamsumbua mama yake, hivyo akamuomba aache tu. Hapana mama, nitaenda kuonana naye. Huna ruksa Shedrack, kwani amekuja kuonana na wewe na sio wewe kumuona yeye. Hapo Shedrack alikosa neno na kuamua kutulia. Bisaumu aliongoza njia mpaka sebleni ambapo alimkuta Sidrat akiwa bado kashika juisi mkononi mwake. Bisaumu alitabasamu na kumuomba amfate. Samahani. Sidrat aliwahi kuomba msamaha kwani alikuja kwa utaratibu usiofaa. Ya nini? Kwani hutaki kumuona Shedrack? Hapana, hapana, nataka kumuona. Lakini nisamee, nimekuja bila utaratibu unaofaa. Alijiona mkosefu baada ya kudandia nafasi ambayo aliamini haikuwa ya kwake, kwani aliyefaa kuja siku hiyo alikuwa Albert na sio yeye. Usijali, umeshindwa kusubiri baada ya kuona ukimya wake. Sidrat alitabasamu, kwani aliona mama yake Shedrack ni mwelewa. Hatimaye alikubali kumfuata mpaka chumbani.
ambapo alikaribishwa na Bi Swaumu huku moyo wake ukitetemeka akiwaza ampe mapokeo gani Shedrack mbele ya mama yake. Baada ya kuingia chumbani, alimuona Shedrack akiwa kakaa kitandani, huku mwili wake ukihisi maumivu sana. Sidrat alijikuta akipata hisia mchanganyiko katika moyo wake. Alihisi kumwonea huruma na kufurahi kumuona kwa wakati mmoja. Sidi? Shedrack alimuita Sidrat akabaki kimya na kujikuta akitokwa na machozi pasina kutoa sauti. Madam Sidi, nilikwambia mimi, Anko Shedi anaumwa haswa. Sidi alitabasamu mbele ya mtoto kisha akasogea hadi alipo Shedrack. Sasa hapa naona watu mnataka kulia ndani ya chumba hiki. Maigizo yenu ya machozi yabaki kwenu wawili. Acha mimi na Husna tuondoke zetu. Bi Saumu alishika mkono wa Husna na wakaondoka. Baada ya mlango kufunga, Shedrack alirejesha macho yake kwa Sidrat, mwanamke ambaye aliuteka vilivyo moyo wake. Aliziteka ipasavyo hisia zake, aliuteka moyo wake katika kila kona iliyopo ndani yake. Kiufupi alipenda kumtazama. Alipenda kumtazama Sidrat kama ua linalochanua kila uchao. Shedi, Sidrat alimsogelea na kuushika mkono wake. Nipo sawa, usihofu. Nina hofu tayari. Ulinipa hofu mapema kabla. Umeumia na kibaya zaidi umekaa kimya bila kunisemesha, hujanipigia hata simu. Uliwaza juu yangu kweli? Uliwaza kuhusu mimi na hali ninayopitia? Kiufupi sijapenda Shedrack. Sidrat alinuna na Shedrack akatabasamu, kisha akamvuta karibu yake. Sidrat aliukwepesha mkono wake na kumtazama tu. Sawa mama, sikuvuti tena. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuomba samahani, maana nimekukosea pakubwa mno. Samahani kwa kukaa kimya siku nzima bila kukutafuta. Sidrat alimtazama bila jibu. Ah! Shedrack alilia kwa maumivu. Sidrat akashtuka na kumsogelea. Kuna nini? Shedrack alipeleka mkono wake kifuani kisha akamwambia, hapa kwenye moyo wangu. Sidrat alipata aibu. Kumefanya nini? Panauma. Kwa sababu umenuna na hutaki nisamehe. Hapo Sidrat alihisi kupagawa na kumpiga kidogo bega lake. Umezidi sasa. Ai, Shedrack alilalamika maumivu na hapo Sidrat ndo aligundua Shedrack ana majeraha mwilini kwake. Alimkagua vyema na kuongea kwa hisia za uchungu. Ona hii jamani, majeraha kila kona na hata sikufahamu hapo wewe ni mgonjwa sana. Usijali, hii ni kawaida kwa mpumbavu kama mimi. Nimefanya makosa, acha nilipie. Sidrat alimkumbatia akiwa hatamani kusikia akijiita hivyo. Msikilizaji, unahisi nini kitafuata baada ya hapo? Tayari tumeweza kuona Sidrat na Shedrack wamekutana. Ili kujua zaidi na kusihi usikose kufuatana nami mpaka mwisho wa hadithi hii. Ni mimi msimuliaji wako na mwandishi wa hadithi hii iitwayo Wait for Me, Sumaiya Mwendo, ukipenda niite Sumi Stories. Asante.